Kaunya anafikiria labda siku moja bebe tena bahasha ya kaki kwenda kutafuta kazi ofisi ya serikali.
Siwezi kupata. Siwezi kupata. Siwezi kupata.
Hilo unafikiria unaweza ukaenda?
Yaani sifikiri kwa sababu siwezi kupata.
Kwa nini huwezi kupata?
Siwezi kupata kwa sababu nimefanya siasa muda mrefu kidogo. Na ukisema serikali mara nyingi watu wana, yani watu nadhani watu wanachukia kuliko serikali yenyewe. Yaani siamini kwamba wote wanachukia, lakini kuna wachache wanachukia. Kwa hiyo unaenda sasa kuomba kazi, umeshika bahasha yako na una sifa zote, lakini unakuta unasema huyu jina hili jina ni changamoto.
Lakini mfumo umebadilika wa kuajiri Sekretarieti ya Utumishi wa Umma.
Ndio.
Wana jukwaa kabisa, Ajira Portal hiyo, ambayo sifa ndo inaonekana ndo zinakubeba kuliko itikadi na vitu vingine kama hivyo. Kwa nini wewe una justify kwamba hauwezi ukapata wakati jukwaa na mchakato mzima wa kuwapata watumishi wa umma kupitia Sekretarieti ya Ajira ni tofauti kabisa
Sasa ambacho nashindwa kukubaliana na hilo kwa sababu hilo jukwaa hilo lenyewe, jukwaa lenyewe unakuta lina siasa ndani yake.
na namna unavyofanya kazi?
Hiyo siasa ni maisha, yani siasa ni shughuli fulani za kila siku ambazo yani siasa popote ipo. Yani wanasema ni maisha ya kila siku. Sasa unakuta kwenye hilo jukwaa ambalo limetangazwa la ajira hilo, unakuta ndani yake kuna siasa. Yani lina mtu ambaye kwanza upatikanaji wake kwenda ameteuliwa na cabinet fulani ambayo ndani yake rais ameshiriki, si ndio? Kwa hiyo anawekwa pale kwa sababu kwamba lazima atekeleze. Asipofanya hivyo ambavyo wanapaswa wao wafanye, maana yake anaona naye nitapoteza kitumbua. Anaweza akaona huyu si mnajua kabisa huyu ni Chadema, huyu mnajua ameisumbua serikali, huyu kwa nini mmemwajiri? Anajua naye atapoteza. Yaani kinachosumbua ni hofu za wale watu ambao wameshikilia nini hiyo kamati. Kwa hiyo naye ana hofu tu, kitumbo changu kitaenda. Kwa hiyo na mimi ndio maana nasema kabisa kwamba kulingana na nchi hii nilivyoifahamu, watu wanaishi kwa hofu sana kwamba mimi nikifanya hivi nitaniletea shida, ikiniletea shida nitapoteza kitumbua. Kwa hiyo ndio maana nasema kabisa kwamba mimi nikachukua fomu, nikachukua bahasha ya kaki na vyeti vyangu na CV zangu natafuta kazi. Inawezekana nikapata kwa maana kazi sehemu fulani, lakini mwisho wa siku kwenda kuanza haya majukumu ya hiyo kazi, wakishajiridhisha kwamba huyu ndio fulani, haitawezekana.
Kuna